Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu, kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Leo hii nitaenda kuzungumzia kwa habari ya kutii. Kwa habari ya kutii, hasa nitazungumzia zaidi kwa watoto wa kike, ambao wako kwenye mahusiano, ambao wako kwenye uchumba, ambao wako kwenye ndoa. Yote nitaenda kuzungumza kwa mara moja au kwa wakati mmoja. Na hii kitu ambayo imetutesa sana watoto wa kike, inatusumbua mno, na hicho ndicho kinafanya kwamba mahusiano yawe magumu sana, ndoa ziwe ngumu sana, kwa sababu ya utii, kwa sababu ya utii ambao tumekosa sisi watoto wa kike, ndio inatupelekea kuharibika kwa mahusiano, kuharibika kwa ndoa, na pia kuharibika hata kwa future ambazo tuko nazo katika kwa watu ambao tuko nao kwenye mahusiano. Basi kwanza, kabla ya yote, lazima ujue kwamba kutii ni nini. Lazima ufahamu kwamba kutii ni nini. Kutii ni kitendo cha kukubali kufanya au kufata maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako wewe, bila kujali linakubaliana na wewe na maamuzi yako au la. Nisikize tena. Utii ni kitendo cha kukubali kufanya au kufata maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako wewe, bila kujali maagizo hayo unakubaliana nayo au haukubaliana nayo. Hapo ndo kwenye shida, hapa kwenye hayo bila kujali. Hapa sasa ndo kwenye shida hapa, bila kujali kwamba maamuzi yake unakubaliana nayo au haukubaliani nayo. Maagizo unayopewa na huyo mume wako unakubaliana nayo au haukubaliana nayo, lakini unapaswa kutii. Bwana asifiwe sana. Lakini unapaswa kufanyaje? Kutii. Sasa hapo ndo kwenye changamoto nyingi za watoto wa kike. Hapa ndio mahali ambako tunafeli. Ninasema hayo kwa sababu nimejifunza. Mimi naamini katika kukosea. Mimi nikishakosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, najua kabisa hapa kuna tatizo. Lazima nirudi kwenye Biblia, nianze kujiuliza kwa nini hapa ili jambo linakuwa haliwezi kukaa vizuri. Kwa nini hapa kuna changamoto hii inajirudia? Lazima nijiulize, lazima nijihoji. Lakini wakati unajihoji, unasoma Biblia, unasoma vitabu, unakuta unajua, oh, kumbe yote haya yamebebwa na kutokutii. Kwa hiyo haijalishi we mwanamke ni mtu aina gani, una pesa kiasi gani, umemzidi mume wako elimu, umemzidi mume wako kipato, umemzidi mchumba wako kila kitu, lakini ni lazima umtii kwa sababu yuko juu yako wewe, ni mwanaume. Ndio maana neno la Mungu linasema, enyi wanawake watiini waume zenu kama vile Kristo alivyolitii kanisa lake. Enyi wanawake watiini waume zenu kama vile Kristo alivyolitii kanisa. Sasa hapo ndipo kwenye shida. Kumtii mtu sio kumwonyesha kwamba unampenda sana. Hapana. Kwanza sisi wanawake hatukuagizwa kupenda. Sisi tuliagizwa kutii. Ndio kitu ambacho tunafeli. Hatukuagizwa kupenda, tuliagizwa kutii. Sasa sisi tunachukua nafasi za wanaume tunakuja kuishi nazo sisi, yaani tunapenda pasipo kutii. Kumbe kumpenda mwanaume ni pamoja na kumtii na kumsikiliza kile ambacho anakuambia, hapo pita, hapo usipite, hiki sitaki, lazima umfuate. Huu ndio upendo wa mwanamke kwa mwanaume. Lakini sisi tuna concentrate zaidi kwenye mapenzi, kumuonyesha kwamba unamjali, kumuonyesha kwamba wewe unamhitaji sana, wakati umeshindwa kumtii. Hapo ndipo tunakosea. Hapo ndipo tunaona kwamba tunaonewa, kumbe kuna vitu tumeviingilia kwa wanaume ambavyo si vyetu. Wewe hujaambiwa umpende, umeambiwa umtii. Na upendo wa mwanamke kwa mwanaume ni kutii, sio kutaka kuonyesha kwamba unamhitaji zaidi kwenye maisha yako, sio kumuonyesha kwamba unafurahishwa na yeye kwenye mapenzi au kwenye kitu chochote. No, ni kumtii. Utii wako ndio utakaomfanya mwanaume abadilike.
aone kwamba unampenda. Watu wengi tunaamini kwamba kumwonyesha mwanaume mahaba, kumwonyesha mwanaume kumjali ndio kitu pekee mwanaume ata appreciate kwamba unampenda. No. Ku appreciate kwa mwanaume kuwa unampenda ni kumtii na kumsikiliza kile anachosema bila kujali hicho kitu anachokisema kibaya au kizuri kwako, lakini mtii kwanza, msikilize kwanza kile ambacho anasema. Sasa wewe umtii, lakini unataka kumwonyesha mahaba, unataka kumwonyesha mapenzi kwamba yani mapenzi sio kitu ambacho kinamfanya mwanaume aamini kwamba kinamfanya mwanaume labda akuone wewe ni mtu, ni mwanamke bora kwake. Hapana. Uzuri ulionao si kitu pekee kinamfanya mwanaume aone kwamba wewe ni mke bora kwake. Kupambana na maisha kwako sio kitu pekee kinamfanya mwanaume ajue kwamba wewe ni mke bora kwake. Lakini kitu pekee kinachomfanya mwanaume ajue huyu ni mke bora ni utii utakaomuonyesha. Utii utakaomuonyesha. Na ndio maana leo tunakuwa tunaumizwa sana na mahusiano wanawake, kwa sababu tunaamini kile ulicho nacho ndio kitu pekee kitakachomvuta mwanaume kwako. Hapana. Kitu pekee kitakachomfanya mwanaume akuheshimu na kuappreciate ni kumtii na kumsikiliza. Wewe haumsikilizi wewe mwanaume, hausikilizi hayo mahusiano yako, haumsikilizi mchumba wako, haumsikilizi mume wako, haumsikilizi mpenzi wako. Usitegemee kwamba mapenzi yako ndio atakaombadilisha akili. No, anakudanganya. Kama unaona kabisa haumtii, alafu bado anaendelea kukusifia sifia au kukuonyesha, huyo mwanaume hakupendi. I believe hakupendi. Mtu anayekupenda, mwanaume anayekupenda lazima atakwambia hiki sitaki, hiki nataka. Acha hiki, hiki usinionyeshe, sitaki kukiona. Alafu wewe unakuwa hautii. Unategemea mapenzi yako utakayompa ndio kitu pekee ambacho kitamfanya akupende. No, sio mapenzi. Pesa ulizonazo mwanamke ndio kitakufanya mwanaume appreciate upendo wako. Hapana, sio hivyo. Muonekano mzuri ulionao sio kitu pekee kinachomvutia mwanaume akuweke ndani. Hapana, anaweza kukuweka ndani kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Si unataka, atakuweka, lakini utateseka kwa sababu ataenda kutafuta mtu anayemsikiliza, anayepata pumziko na utulivu wa akili yake. Lazima tuelewe hicho kitu. Ninasema hayo kwa sababu nimejifunza, na ninasema hayo kwa sababu nimesoma Biblia, nimejua ni mahali gani ambapo tunakosea, ni mahali gani ambapo tunashindwa kubaki kwenye ndoa, kubaki kwenye mahusiano, kubaki na watu ambao tunawapenda. Ni kutokutii. Unaona kwamba mimi nikivaa nguo nzuri, nikipendeza, mwanaume wangu hata niacha, hata niacha. Mimi ninapambana na maisha, ninapata, naweza kujilisha na hapana. Mwanaume anataka umtii. Mwanaume anataka umsikilize. Mwanaume anataka umheshimu. Mwanaume hataki huo upendo wako. Kama unampenda halafu umtii, ni upendo, ni feki upendo, sio upendo. Kumpenda mwanaume ni kumuonyesha utii, kumuonyesha, kumsikiliza kile anachokisema kwamba mimi nataka hiki. Ufate kile anachokitaka, haijalishi hicho kitu wewe unakiweza kukifanya au ukiwezi, jifunze kukiweza kile kitu ambao mwenza wako anakitaka au mchumba wako anakitaka, ili uweze kufurahia mahusiano yako, ili uweze kufurahia ndoa yako. Wanawake tumekosa utii kwa vitu ambavyo watu wetu wanatuambia, waume zetu, wachumba zetu, wapenzi wetu wanatuelekeza, hatusikii. Mwanaume anakuambia bwana, mimi sitaki uvae nguo fupi. Kesho anarudia kuvaa, anajilemba, anarudia kuvaa. Na wanaume wana tabia moja, anaweza akasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara nne, mara tano, kisha ananyamaza. Atakaponyamaza hapo ndo utaona action zake tu kwamba unakuta hivi, mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi? Kuna vitu alikuambia ufanye na haukuvifanya, ukavipotezea, ndio vikambadilisha akili yake kuwaza mtu mwingine ambaye atakayemsikiliza na kumpa furaha. Atakuja kwako azie mke wake ni sawa, lakini kuna mahali ataenda kutafuta furaha huko. Mwanaume anakwambia mimi sitaki uishi hivyo, sitaki utembee. Yaani wewe kila siku iguna njia uko barabarani unatembea, akiondoka tu na wewe umeondoka.
Unategemea mwanaume atakupa upendo? Hauwezi kukupa upendo kwa sababu kwanza mwanamke, uanze kumtii mume wako. Usimuonyeshe upendo. Kumuonyesha upendo si kitu ambacho Mungu alikuagiza wewe ufanye kwa mume wako au kwa mpenzi wako au kwa mchumba wako. Alikuagiza utii. Yeye mwanamume ndo ameagizwa akupende. Sasa hawezi kukupenda pasipo kumtii. Hawezi kufanya vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako pasipo kumtii. Hawezi kukuheshimu pasipo kumtii. Ni lazima umtii, ukubaliane na yale mambo ambayo hata wewe hujayakubali. Bwana asifiwe sana. Sio tunaelewana eti? Sio tunaelewana? Kwa hiyo ninaongea haya kwa sababu mimi ni mwanamke. Ninajua ni mahali gani tunakosea. Ninajua ninapata kesi nyingi ambazo zinahusiana na haya mambo ambayo sisi tunayaona kwamba nikajua kwamba shida hapa ni utii umekosekana. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mmoja mmoja, nikaona niseme na wanawake wote, niseme na watu wote waliko kwenye mahusiano, ili huyo mume wako au mchumba wako akupende, basi ni lazima umtii, uonyeshe ku appreciate kile ambacho anakuambia, anakuagiza, na si ku appreciate tu, kukifuata. Tunakosea, tuombe Mungu atusaidie, tusikilize maandiko. Haiwezekani tugeuza maandiko alafu utake Mungu anyooshe haya maandiko. Mtu ambao wa kujihoji sana, wa kujihoji. Nikiona natamani kitu fulani, alafu hicho kitu kila nikikitaka hakipatikani, kila nikikivuta kisogee kwangu, nione kabisa kwamba hiki kitu labda hakiwezekani, nakaa najiuliza nimekosea wapi? Kuna mahali gani nimekosea? Nikishajua makosa yangu, siwezi nikapiga magoti nikamwambia Mungu, mbona mimi mahusiano yangu ya haya, mbona sasa mwanaume hafanyi hivi? Siombi, kwa sababu ninajua ni mimi ndio nimekiuka andiko linavyosema, ni mimi ndio nimekiuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ni mimi ndio nimegeuza andiko, nimegeuza maandiko kufanya yale maandiko ni kama mimi ndio nimeandika. Kama Mungu amesema tutii waume zetu, kwa nini mimi nisitii? Kwa nini mimi nisifate maagizo ya neno la Mungu? Kwa nini? Hapo ndipo napochukua action sasa ya kuanza kubadilika taratibu taratibu na kuanza kuelewa taratibu taratibu. Of course sio kitu rahisi kwamba from nowhere tunaweza ukabadilika. Hapana, ni kujipa muda taratibu taratibu, kukubaliana kwanza na makosa. Kuna mwingine ukimwambia bwana hapa, kuna wanawake wengine ukimwambia bwana hapa umekosea, anaruka futi 100. Mimi sina makosa, mimi si nafanya hivi, si na nini. Ukiambiwa kwamba hiki umekosea, kubali kwanza, ndio nimekosea, kabla ya kuanza kubishana, ndio nimekosea, lakini nilikuwa nataka nipite 1 2 3 4 5. Atakwambia kwamba hapo mahali unapopita bila kufanya hiki kitu hakitawezekana. Jaribu kusikiza. Usibishane na mume wako, usibishane na mchumba wako kwamba kila anachokuambia kwamba bwana wewe kuna 1 2 3 4 5, mimi sijafanya, mimi sitaki, mimi hiki, mimi haiwezekani. Hapo ndo kutokutii. Sikiliza kile anachokuambia, hapo umekosea. Tujitahidi kujifunza, watoto wa kike. Shukuru sana kama umepata mume ambaye anakuelekeza kwamba hapo umekosea, sitaki hiki, sitaki hiki. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu sana kama umepata mahusiano ambayo mwanaume wako anakuambia kabisa, hapa sitaki upite hiki, sitaki hiki, sitaki, na anakuwa mkali kwako haswa. Mshukuru Mungu sana, anakutakia mema, hata kama huyo mchumba hata kuja kuwa mume wako, hata kuja kuwa, lakini kuna mahali ambako anakufundisha na kuna mahali atakupeleka na kuna mahali anakufanya kuwa mtu bora kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo ni lazima ukubali kutii. Ni lazima ukubali kuambiwa kwamba mtu anayekwambia bwana hiki sikitaki, mwanamke wangu hiki hapana, huku unakoenda sio kitu sahihi kwangu. Tujifunze kuwaelewa wanaume ambao tuko nao, tujifunze kuwaelewa mahusiano ambayo tuko nao. Tuna watu wa aina gani kwenye mahusiano, ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea hapa, tumekuwa tukilaumiana, wanawake wako hivi, wanaume wako hivi, lakini tumetoka kwenye neno la Mungu. Kama mimi nimeagizwa ni kutii, na wewe mwanaume umeagizwa mpende. Hivyo vitu vyote vikienda kwa wakati mmoja, hakuna mtu atakayelia kwenye mahusiano. Hayuko mtu atakayelia, kwa sababu kila mtu anakuwa amesimama kwenye njia yake. Lakini sisi wanawake tunapaswa kutii kwanza, ili kushawishi upendo wa mwanaume uje kwenye maisha yako.
Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mwanamke yoyote mahali ulipo, kama wakati huu unapitia changamoto yoyote kwenye mahusiano, kwenye uchumba, kwenye ndoa yako, hebu jaribu kutii.